Masharti mapya ambayo ameweza kupatiwa Rais William Ruto katika masuala ya mahakama kuu, wakitaka lile baraza la mawaziri ambalo wamesema kwamba limekosa kuweza kuafikia zile ama ile kuafikia masuala ya katiba kwa thuluthi mbili za jinsia moja, wanasema two thirds gender rule. Yani kile kinachotakikana ni kwamba katika baraza lile la mawaziri inasemekana kwamba huenda ikawa sasa Rais William Ruto akalazimika kuweza kuwaondoa mawaziri wawili wa kiume ambao wanasemekana kwamba idadi yao imezidi kulingana na ile two thirds gender rule, na nafasi zao kuweza kuchukuliwa na ama kuchukuliwa na wanawake. Sasa swali kuu ni nani yule atakayekumbwa na shoka ama nani atakayetemwa katika mpangilio huo mpya? Katiba inamruhusu rais kuteua mawaziri 22 pekee, na mahakama inasisitiza lazima kuwe na usawa wa kijinsia katika wale mawaziri. Niwaulize wanawake, mupo hapo mlipo? Mupo tayari kwa nafasi hizi? Na katika wale ambao tayari wapo katika baraza lile, unafikiri kwamba ni nani ambaye atakuwa anatemwa? Kumbuka hili litakuwa linajiri, msikilizaji, wakati ambapo pia serikali inajaribu kuweza kupanga karata zake kutokana na masuala ya uchaguzi mkuu ambao unakaribia. Kwa hivyo kutemwa kwa waziri mmoja ama mwingine, labda kutakuwa kuna mapokezi gani katika upande mwingine wa kisiasa? Lakini mahakama imeweza kuagiza kwamba lazima kuwe na usawa, ile two thirds gender rule, ama ni thuluthi mbili za usawa wa kijinsia katika baraza lile la mawaziri. Haya, nasema kwamba nani atabwagwa kuapisha mawaziri wa kike? Tunajiuliza sote, na labda uamuzi huo utakuwa unapokelewa vipi kwa wale waliobwagwa. Unajua kwamba kuna kitu kimoja ambacho Kenya huwa nafikiri mara nyingi watu wanapenda kufuatilizia sana, ni kwamba tunatumai kwamba ule uamuzi, iwapo rais atakuwa anachukua wa kuweza kufanya vile, hautachukuliwa kwa misingi ya kisiasa na kikabila, lakini watu watakuwa wanaelewa kwamba lazima sheria iweze kutekelezwa na nafasi za mawaziri wawili wa kike ziweze kupatikana pale. Tutakuwa tunasubiri, msikilizaji, kuweza kuona iwapo hili litakuwa linatekelezwa, na iwapo litakuwa linatekelezwa, nani yule atakuwa wa kwanza kutemwa katika baraza la mawaziri kwa ule upande wa wale ambao wapo katika jinsia ya kiume.